Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kuna kale kamsemo ambako wanaume waga tunakatumia ni kwamba ukitaka kujua mwanamke wako ni mzuri basi msubirie wakati akiamka kutoka kulala. Pale ndo anakuwa hana chochote, hana makeup, hana nini, hana nini, yani ndo kwanza hata hajanawa uso. Basi hebu wewe muangalie pale akiwa natural. Kwamba bwana je, anakuwa vipi, ni mzuri au ni mbaya? So kama mwanamke wako anaamka alafu bado ni mzuri, yani wakati ule akiamka na nini na bado anaonekana ni cute, beautiful, basi jua hapo ndugu yangu umeopoa, na usije hata siku moja ukathubutu kumwacha huyo mwanamke, kwa sababu ni wachache sana. Watu wengi wanakuwa wanaombea sana wapate wanawake kama hao. So Marioo anasema Paula ndo yuko hivyo sasa. Yaani ni mwanamke mzuri hata ule wakati akitoka kulala, wakati ule akiamka, basi unamkuta ni mzuri vile vile. Unaona bwana, yani kwamba ni mzuri kweli kweli, hata kama akitoka kulala macho yake akiwa na wenge la usingizi bado anaonekana ni mtoto, ni mzuri tu. Kwa Marioo anasema kwamba hajakosea, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpata mwanamke kama Paula. Sasa kuna picha hapa ambayo Marioo ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story huko ameweza kuposti alafu na kuandika tu kwamba mjue huyu mtoto ni mzuri hata akitoka kulala. Mjue huyu mtoto ni mzuri hata akitoka kulala. By the way, hapa naona alikuwa anaongea video call kwa sababu namuona pia Marioo hapa kwa chini hapa. So anasema Paula ni mzuri kweli kweli hata akitoka kulala. Huyu akaja akasema kwamba penzi limechacha hili. Penzi limechacha hili, wanajaribu kujivumisha lakini wanashindwa. Eti penzi limechacha, kila wakijaribu kujivumisha wanashindwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Paula ni mzuri hata akitoka kuamka. Pia akaja akasema hapana, ni kuchelewa tu kupata hela. Anasema kutakufanya uongee kila kitu Omari. Kwamba ukichelewa kupata hela, Paula unamuona ni mtoto mzuri sana, au sio? Huyo mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema mwambie JL asimkuadi huyu malaika wa watu. Okay, JL ndo Juma Lokole, au sio? Akaja akasema unamaanisha Juma Lokole, si ndio? Huyu akaja akasema kikubwa anajua huyo ni mtoto. Huyu akaja akasema kwamba tuache kidogo hapo, si hapo, kwamba tuache kidogo hapo mi spandi gari hilo. Huyu akaja akasema vina muda basi, kwa sababu kwamba konde inamuuma tu, basi anashindwa kufanya kitu. Huyu akaja akasema kivipi, umeingia moyoni mwake ukaona inamuuma? Kwa sababu kwamba aanze kutumia azuma kwanza. Huyu akaja akasema kupendwa raha nyie. Huyu akaja akasema kwamba uchunaji unaendelea. Utachunwa hadi utakumbuka ile nyimbo yako ya daku gumu. Huyu akaja akasema kwamba vina muda. Mwingine akaja akasema yatapita kama kwamba yatapita kama mama yake tu. Kwa sababu kwamba hilo pua linakomba hewa. Huyu akaja akasema waliokuwepo kama wewe walikuwepo kama wewe, ila walichokipata wanakijua wao wenyewe. Kwa sababu kwamba bora ungedate na eti bora Paula angedate na Jay Melody. Kwa sababu kwamba umaarufu tu wa mitandaoni, ninaweza nikatoa vitoto vitatu vya Uswahilini ukavihudumia, huyo ataonekana beki tatu. So yeah, hapa anasema kwamba Paula kinachombeba ni umaarufu tu wa mitandaoni, lakini kuna watoto Uswahilini kule, anasema anaweza akachomoa watoto watatu tu alafu akampatia Marioo akawahudumia wale watoto. Paula ataonekana ni beki tatu, mfanyakazi wa ndani tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa anavimba kwa kula hayo makombo. Akaja akasema mtoboi Disemba nyie. Akaja akasema soma comment jamani, tujuane hapa, Omari wetu ame fall in love.
Omari amefall in love. Kikubwa anajua huyo ni mtoto. Huyu akaja akasema kwamba tuache kidogo hapo, si hapo kwamba tuache kidogo hapo mi spandi gari hilo. Huyu akaja akasema vina muda basi, kwa sababu kwamba konde inamuuma tu, basi anashindwa kufanya kitu. Huyu akaja akasema kivipi, umeingia moyoni mwake ukaona inamuuma, kwa sababu kwamba aanze kutumia azuma kwanza. Huyu akaja akasema kupendwa raha nyie. Huyu akaja akasema kwamba uchunaji unaendelea. Utachunwa hadi utakumbuka ile nyimbo yako ya daku gumu. Huyu akaja akasema kwamba vina muda. Mwingine akaja akasema yatapita kama kwamba yatapita kama mama yake tu, kwa sababu kwamba hilo pua linakomba hewa. Huyu akaja akasema waliokuwepo kama wewe walikuwepo kama wewe, ila walichokipata wanakijua wao wenyewe. Kwa sababu kwamba bora ungedate na eti bora Paula angedate na Jay Melody. Kwa sababu kwamba umaarufu tu wa mitandaoni, ninaweza nikatoa vitoto vitatu vya Uswahilini ukavihudumia, huyo ataonekana beki tatu. So yeah, hapa anasema kwamba Paula kinachombeba ni umaarufu tu wa mitandaoni, lakini kuna watoto Uswahilini kule, anasema anaweza akachomoa watoto watatu tu, alafu akampatia Marioo akawahudumia wale watoto. Paula ataonekana ni beki tatu, mfanyakazi wa ndani tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa anavimba kwa kula hayo makombo. Akaja akasema mtoboi Disemba nyie. Akaja akasema soma comment jamani, tujuane hapa. Omari wetu amefall in love. Omari amefall in love.